Kuweza kusahisha mawazo kama haya, kwa sababu kuna mtu mmoja akatoka Usukumani ananiambia, T.R.Msigwa, mimi nimekunywa mafuta miaka 2.
Mafuta gani?
Kuna mafuta fulani wanakunywa, wanapewa na viongozi wa dini, kanywa miaka 2 hakupata mafanikio. Sasa ana kila sababu ya kuweka alama ya kuuliza, unapataje jawabu kama hujatumia dawa? Na hata hospitali kuna watu wanakufa hospitali. Kwa nini wanakufa hospitali na dawa ya malaria ipo? Kwa nini takwimu ya malaria inaonyesha watu fulani wamekufa kwa malaria na dawa ipo? Kinachotakiwa ni umakini wako na kufuata utaratibu ili ufikie. Na mgonjwa lazima akae na daktari wake, wajiulize, kwa nini tuko hapa? Tunafanyaje hapa ili kwenda sehemu nyingine? Mimi sina hofu kwa sababu kwa mfano watu 10 na hakika watu 8 watapata negative. Na ndio maana sina tangazo lolote. Yaani Radio Pambazuko ndio tumekata kibali cha tangazo cha mwezi mmoja. Lakini hakuna TV yoyote au radio yoyote mimi na tangazo. Kwa sababu kule nimempeleka kijana anaitwa Festo ili aweze kuendelea kusanya maoni kule. Watu wanaambiana, na ndio maana Ifakara Pambazuko.
Ipo wapi hiyo radio pamoja? Mkoa gani?
Kwa hiyo watu wanaambiana, ndio maana kila siku mtu anatoka Uingereza, anatoka Marekani, anamwambia mwenzake, bwana, hebu nenda kwa Msigwa, acha na hizi porojo. Kwa hiyo sasa hivi wale wanaowaambia watu walikuwa hakuna ufumbuzi. Mimi nitakupa kisa kimoja Zanzibar. Akienda kwenye hizi YouTube atakuta ushuhuda huo. Kuna bwana mkubwa mmoja Zanzibar, yeye hodari kusema hakuna dawa kutokana na mamlaka aliyokuwa nayo, anasimama na kusema tutawadhibiti na nini, kumbe Mungu anamtizama. Bwana mkubwa yule akanasa.
Mhm.
Alivonasa akapungua zaidi. Sasa kila mtu anamnyoshea kidole, bwana, mbona hali imechange namna hii?
Mhm.
Akanipigia simu, Msigwa bwana, naiomba hiyo dawa yako. Mimi simjui, nikamwambia hamna neno. Nikamtumia dawa. Baada ya mwezi ananiambia, Msigwa, mimi natoka Bukoba na kuja. Mimi naingia namkuta kakaa kwenye kiti. Ananiambia, bwana, mimi ni maarufu sana katika watu wanaosema hakuna dawa ni mimi, lakini wewe ndio umenitibu mimi. Nikamwambia andika. Akaandika maelezo yote, akanionyesha na picha zake zote. Sasa unaweza ukasema hakuna dawa kwa sababu ule mzigo haujakufikia. Ukikufikia lazima utafute ufumbuzi, ndio utagundua dawa ipo ama haipo. Kwa hiyo hata hawa wanaopelekwa YouTube ni wale wanajiuliza, wanaona hapana, hebu njoo twende. Nakiri wazi kuna watu wanaochelewa, lakini 90% wanapata majibu yanayowafurahisha. Lakini kwa magonjwa nyemelezi, nasema kwa kinywa kipana, nimeweza zaidi ya 100%.
Pamoja nyemelezi wakiwa wote wenye HIV.
Yote wanaokuja kwa magonjwa yale, mtu miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, hawezi kusimama, mifupa inauma, pressure, usingizi halali. Ukitizama katika yale maelezo tunayokusanya, baada ya wiki 2 wanasema bwana, yale yote yameondoka. Sasa hii ndio inafanya T.R.Msigwa kuwaleta watu kutoka Msumbiji, kuleta watu kutoka Kongo, kuleta watu kutoka Namibia, kutoka wapi, wanakuja kwa sababu ya kusikiliza ule ushuhuda watu ambao wanaambiana kutokana na ile nafuu inayopatikana.
Huwa inayopatikana.
Yeah.
Na maswali mengi yameweza kutiririka. Wengine wanakupongeza, kwa mfano huyu Ima Simti anasema hongera sana dokta, lakini Boniface Kasema anasema chapisha majarida sasa. Kuna majarida?
Tumeanza na kalenda, tumetoa kalenda ya mwaka, lakini tumeweka maelekezo pale. Research inayoifanya sasa hivi uelewa kuhusu 4A9, matumizi yamekuwa ni changamoto. Changamoto, lakini tunaanza kutengeneza karatasi itakayoeleza faida ya 4A9 na matumizi sahihi ya 4A9. Kwa hiyo tunafikiria hivyo na lazima watuvumilie kwa sababu hatuna msaada kutoka sehemu yote, na kwa tabia yangu hatuombi. Kwa hiyo kile kidogo tunachopata ndio tunakwenda nacho kutufikisha pale tunapokusudia. Kwa hiyo tunakwenda taratibu kwa sababu nyingi tu. Sababu ya kwanza ya usalama, lakini sababu ya pili hatutaki kuomba.
Lakini sababu ya tatu, tunajifunza namna gani tutasaidia mawazo, tusahihisha mawazo ya walio wengi ili tufikie katika lengo ambalo Watanzania wanapata nguvu kazi kwa kulisaidia taifa lao.
Lakini kuna mwingine pamoja na kusifia na huyu Daud Mchambe anasema oh, hiyo achia majarida yasambazwe kila kona ya nchi, watu wanateseka isee, na dawa ipo. Bila shaka kama unatuma message pia sema uko wapi ili tuweze kujua namna gani mnatufuatilia. Ni vizuri zaidi ukisema upo wapi pia. Lakini huyu Elias Siwila anasema hongera sana, inapatikana ukiwa nje ya nchi za nje hii dawa.
Tuna wateja wengi sana Marekani, tuna wateja wengi Sweden, tuna wateja wengi Uingereza, katika mataifa ya Kiarabu tuna watu kwa kweli YouTube imetusaidia sana kupeleka malalamiko nje, lakini tumeweza kuona kumbe hata hizo sindano zinazotoka Marekani bado ni changamoto kwa mabinti wa miaka 30 mpaka 35. Shepu zinapotea kwa kuchoma sindano. Bado tunaona tuna suluhisho na tuna kazi kubwa ya kufanya kuwasaidia watu. Mtu anapewa sindano ili asimeze vidonge, lakini bado anaona shepu yake inaharibika. Kwa hiyo bado anatafuta suluhisho, hata kama kuna urahisi, lakini bado anatafuta suluhisho ili muonekano wake ubaki kuwa vile vile. Kwa hiyo bado tunaona 4A9 ni jawabu stahiki kwa binadamu waliokuwa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika.
Huyu anauliza bwana Emma Simti, yeye anauliza mnapatikana hapa, kitu chamwambia Magomeni hapa usalama, kituo kinaitwa Usalama, Magomeni hapa Mapipa, Magomeni Mapipa, lakini kituo kinaitwa Magomeni Usalama. Yeye ndio hii kliniki yetu hii ya 4A9 Africa Trust Clinic. Mgunduzi T.R.Msigwa tumkuta hapa. Na huyu anyway, endelee pia kutumia message, lakini cha msingi kutueleza uko wapi itakuwa ni vyema zaidi ili kujua namna gani basi mnatufuatilia. Dokta, labda kwa swali lingine hapa naona pia lina msingi wake. Anasema huyu mama mjamzito pamoja na kiumbe chake tumboni pale, anaruhusiwa kutumia dawa hii na isimzuru ya 4A9?
Kwanza kwa mtazamo wangu ni rafiki zaidi kutumia 4A9 kwa sababu wajawazito wana changamoto nyingi katika maisha yao, lakini vile vile unapopata ujauzito damu yako inaweza ikareact ukaonekana ni positive, lakini usitumie dawa yote na ukawa salama. Kwa hiyo kunahitaji ukaribu zaidi mjamzito na daktari au mjamzito na 4A9 katika kufikia katika lengo ambalo unakusudia. Tatizo kubwa lilokuwa katika bara la Afrika, aliyosoma fulani anaona yeye ndio ana elimu na ni bora zaidi kuliko uelewa.